Mheshimiwa Lucia Michael Mlowe, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Njombe, naomba swali lao 82 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Lucia Michael Mlowe, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Njombe Makete kilomita 107.4 umejengwa katika sehemu mbili za Njombe Moronga kilomita 53.9 na Moronga Makete kilomita 53.5. Ili kuharakisha utekelezaji wake, hatua ya utekelezaji inayofikiwa hadi Machi 2019 ni asilimia 25.2, ambapo kazi zinatarajiwa kukamilika ifikapo mwezi Januari mwaka 2020. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa ujenzi kwa kiwango cha zege wa barabara ya Itoni Ludewa Manda sehemu ya Rusitu Mawengi kilomita 50 umefikia asilimia 20.14. Mradi huu unatarajiwa kukamilika mwezi Oktoba mwaka 2020. Napenda nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kuwa Wizara kupitia Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS itaendelea kuwasimamia makandarasi wa miradi hii ili waweze kukamilisha ujenzi wa barabara hiyo kwa wakati uliopangwa.
Mheshimiwa Lucia Michael Mlowe, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza maswali ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye majibu yako waziri umesema kwamba hadi sasa umefikia asilimia 25.2 barabara inayokwenda Njombe Makete na asilimia 20 barabara ya Itoni Ludewa. Je, ni muujiza gani utakaofanyika kama sasa hivi ni asilimia 25 na mwakani mwezi wa kwanza hiyo umekamilika? Ni muujiza gani utakaotendeka hapo kukamilisha kwa miezi 8 tu? Swali la pili, hali ya barabara za Njombe mjini na vijijini ni mbaya sana kwa kuwa mvua sasa hivi zinaendelea kunyesha. Kuna hali mbaya sana kwenye zile barabara na watu sasa hivi wamesimama shughuli, hawawezi tena kusafiri au kusafirisha bidhaa au mazao. Je, serikali ina mkakati gani kuhakikisha inakarabati barabara hizi kwa haraka iwezekanavyo? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mlowe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema katika jibu langu la msingi ni kwamba tuko asilimia hizo 25.2 na asilimia 20 kwa eneo la Itoni Ludewa. Lakini labda Mheshimiwa Naibu Spika, nifahamishe tu bunge lako kwamba mkoa wa Njombe hali ya jiografia yake ni maalum, ni special. Udongo wa Njombe sio mchezo. Kwa hiyo hata kufikia asilimia hizi, Mheshimiwa Naibu Spika, itakiwa Mheshimiwa mbunge apongeze serikali. Na ndio unaona kwamba barabara hii ya ambayo tunaijenga Lusitu Mawengu ni barabara ambayo ni barabara chache sana tumeweza kujenga kwa kiwango cha zege. Hii ni kutokana hata udongo wake, Mheshimiwa Naibu Spika, tulioutumia kwa ujenzi ulikuwa unatoka zaidi ya kilomita 200 kwa sababu udongo wa Njombe uko maalum kidogo. Kwa hiyo nikuambie tu Mheshimiwa mbunge kwamba mpango kazi ambao sisi kama serikali tunausimamia tutahakikisha kwamba kila wakati tunakwenda nao ili kama kutatokea zile natural calamity, kama mvua kuwa nyingi, kama maporomoko katika maeneo haya. Hata juzi tu Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hii ilijifunga kwa sababu udongo wake unaporomoka sana.
Kwa hiyo na sisi tunachukua hatua kila wakati ili kuhakikisha kwamba tunafanya marekebisho, ujenzi unaendelea, tukamilishe mradi huu kwa wakati. Kwa hiyo ile mpango kazi, yani action plan, tutaendelea kuisimamia ili kuona kama kutakuwa na matatizo makubwa ya hali ya hewa, tuangalie alternative ya kufanya barabara hii inakamilika na barabara hii wananchi wa Njombe na Watanzania wanaitumia. Kwa hiyo miujiza ni ile ya Mungu kwamba tunasimamia vizuri na mvua ziwe nzuri, tuombe Mungu pamoja ili tukamilishe barabara hii. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu B amesema barabara za vijijini hali ni mbaya. Ni kweli kama nilivyosema, hali ya jiografia ni mbaya, lakini sisi Mheshimiwa Naibu Spika tumejipanga vizuri. Ndio maana utaona kwamba tunao mpango, kama tukipata fedha tutaanza kutengeneza hii barabara ya kipande cha kutoka Kibena kwenda Lupembe. Kwenye mpango wa manunuzi tunaendelea nao kilomita 50, tuanze kupunguza na kuwafanya wananchi wa maeneo ya Njombe waweze kwenda Morogoro kupitia Madeke na Mlimba. Na yale maeneo ambayo yako korofi sana tunaendelea kujenga barabara za zege. Kwa hiyo ziko kilomita 126 ukitoka Lupembe pale ziko kilomita ambazo tunaendelea kuziunganisha ili wananchi na sasa wanaenjoy mabarabara yanatoka, magari yanatoka Mlimba yanakuja Njombe. Kwa hiyo ni hatua za serikali kuwajali wananchi wa Njombe kwa ujumla wake. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nimfahamishe tu Mheshimiwa mbunge, hata hii barabara tunayozungumza kutoka Mawengu Lusitu, sehemu ya Itoni kwenda Lusitu na yenyewe tunaitazama kwa sababu ni muhimu tuwaunganishe vizuri, lakini tunatengeneza daraja kule mto Ruhuhu ili wananchi hao wa Njombe tuwaunganishe vizuri na wenzao wa Manda kule Ruvuma. Kwa hiyo niseme tu kwa ufupi, Naibu Spika, tumejipanga vizuri. Njombe iko so special, lakini na sisi kama serikali tuko special kwa ajili ya Njombe ili wananchi wapate huduma vizuri.
Waheshimiwa Bunge, tunaendelea.